Ambayo tuliyapata home away hayaturidhishi, na maneno ndio wanayozungumza kwa kweli yanatuvunja nguvu. Kwa hiyo hakuna jinsi, ni maamuzi yaliyochukuliwa na chairman yametufariji kwa kweli.
Hamuoni pengine sasa katika hili labda mtawagawa mashabiki wenu, pengine kuna wale ambao wanamkubali ZAHERA na kile ambacho alikuwa akifanya katika timu?
Inasemekana kwamba wengi wao tushachoka naye ZAHERA kwa sasa, hasa kwa kutokana na maneno yake anayozungumza. Watu wanalazimia uwanjani shauri matokeo mabovu. Sasa utaendelea watu wazimike uwanjani kwa matokeo mabovu, na mtu kocha unaona kashashwa mbinu mbadala. Wakati ushafika kuondoka, utaondoka.
Mfano maneno hayo ni yapi? Mfano maneno hayo ni yapi ambayo watu wameyachoka nayo?
Maneno kusema kwamba watu wanapenda YANGA kama tofauti na WAKE ZAO au ile timu ni bora kuliko ni sisi. Sasa wewe kocha kama kocha, unazungumza kama maneno kama hayo, sisi wapenzi au wanachama unatuweka wapi? Kwa sababu tulicheza na El Hilal kule Alexandria Misri, nakumbuka. Wale mpaka tumetoka kwa penalty, tumetoka kwa penalty. Haijalishi masuala ya usajili, timu imesajiliwa gharama gani? Ni technique tu, ni kujituma na kujipanga.
Muone kama mashabiki, kama uongozi umefanya haraka sana.
Wakati mwafaka tu, kocha wakati wote ni kocha, anatimuliwa wakati wote, haijalishi kwamba sijui ligi inaendelea au katikati ya ligi au mwanzo wa ligi. Kocha anapoonekana kwamba kasheshiwa tena, kasheshiwa mbinu mpya mbadala, hana jinsi, wakati wote anaondoka na kocha anakuja vile vile, si muda mfupi tu atapata uzoefu. Sasa hivi kwanza anashika mkwasi.
Jina lako?
Mimi naitwa Simon Mponda Ndunguru.
Mtandao wangu wa kijamii wa Instagram niliandika kitaalamu sana kuhusiana na mechi kwamba tumepoteza na ipo cha kujifunza kuanzia namna ambavyo branding inavyotakiwa kuwa, kuijenga timu upya na kuanzia benchi la ufundi, mfumo mpaka namna vile ambavyo timu inatakiwa kuendeshwa. Kwa hiyo kama mwanahabari mwenye kujua kutohoa angejua kabisa Mtembezi hapa anamaanisha nini. Technically benchi la ufundi, kamati ya utendaji imeliona kwamba limefikia mwisho na tumehudumu nao tukiwa wengine tupo nje na mpaka tumeingia ndani. Tunashukuru kwa mchango wao, walichokifanya wamefanya, lakini as we YANGA tunahitaji something unique, something big, something proper. YANGA isiwe ya ujanja ujanja, YANGA isiwe ya kupita basi kana kwamba sometimes tunajaribu kukosea maneno kwenye media ili kukopesha tu ule upepo uende sehemu nyingine.
Leo tumefikia, taarifa ni moja tu kubwa, tumefikia maamuzi kama kamati ya utendaji ya kuachana na benchi lote la ufundi la klabu ya YANGA. Maana yake ni nini? Ni kwamba tumeachana salama na mwalimu kocha mkuu ZAHERA, salama na kocha Noel Mwandila, na tutaachana salama na benchi lote la ufundi kuanzia manager mpaka mlinzi.
Hayo milioni, nasema haya milioni, nasema kwamba nini ambacho hakipo. Ambapo ipo tarehe 13 Septemba. Mwalimu msaidizi tarehe 16 tarehe 3 Disemba. Tarehe 3 tarehe 3. Ukweli.